Asante waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Gibson Ole Meiseyeki, mbunge wa Arumeru.
Hivi karibuni serikali imeanza zoezi la kubomoa nyumba kwenye vyanzo vya maji na waathirika wa operesheni hiyo sheria imewakuta na wengi wao walikuwa kwenye maeneo hayo tangu enzi za ukoloni, hususan wananchi wa kata ya Kiranyi. Je, serikali inawafikiriaje wananchi hawa?
Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gibson Blasius Ole Meiseyeki, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa kata ya Kiranyi na Olorieni hutegemea kupata maji katika chanzo cha Sailoja katika halmashauri ya wilaya ya Arusha. Chanzo hiki kinahudumia sehemu ya mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni kwa ajili ya matumizi ya maji ya wakazi wa mji huo na viunga vyake katika jimbo la Arumeru Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya ya Arusha imefanya utambuzi wa nyumba na mali zilizopo ndani ya chanzo cha maji cha Sailoja katika kata ya Karanyi. Halmashauri inakusudia kukaa na watu ambao wamo ndani ya chanzo. Aidha, utambuzi wa awali umebainisha jumla ya kaya 120 zimetambuliwa kwenye eneo la chanzo hicho cha maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa halmashauri ina mpango wa kukutana na wananchi ambao wamebainika kuwa katika chanzo hicho cha maji ili kufanya mazungumzo ya pamoja ya namna ambavyo utaratibu utakavyokuwa kwa kuzingatia sheria miongozo iliyopo. Ofisi yangu itasimamia zoezi hili ili kuhakikisha kuwa sheria, kanuni na taratibu zinazingatiwa wakati wa kunusuru chanzo hiki.
Asante Mheshimiwa Gibson.
Nakushukuru mwenyekiti. Nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini rekebishe jina langu tu, naitwa Gibson Blasius Ole Meiseyeki, sio Maiseyeki. Mwenyekiti,
Sasa samahani, lakini kama sio wewe basi kaa.
Mwenyekiti,
Endelea.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hivi karibuni kulikuwa na zoezi la utekelezaji, I mean, ubomoaji uliofanyika kwenye shamba la Mheshimiwa Mbowe katika wilaya ya Hai. Je, ofisi yako ilibariki tukio hili? Lakini kwa kuwa Arumeru Magharibi kuna mashamba mengi ya wawekezaji ambayo kihalisia yamejengwa kwenye maeneo ambayo pia ni vyanzo vya maji na wananchi wanakusudia kwenda kuisaidia serikali kuondoa maeneo mashamba haya ambayo kimsingi yanaharibu vyanzo vyetu vya maji. Nini kauli ya serikali kuhusiana na nia hii ya wananchi ya kuyaondoa mashamba yote ambayo yako kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa taratibu? Asante mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la ndugu yangu Gibson. Ngoja niishie hapo hapo, huko mbele majina ya Kimasai sije kanichanganya zaidi. Kama ifuatavyo. Kama swala la kubariki zoezi lililofanyika Katama katika shamba la Mheshimiwa Mbowe, kwa sababu hili jambo ni specific sana na sijajua harakati za pale, sitaki kulitolea comment katika hilo, naomba nizungumze hapo. Lakini kwamba wananchi wako tayari sasa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba inashirikiana vizuri kwenda kuondoa wale wananchi au mashamba yaliyopo katika eneo husika. Tukifanya rejea jana, kulikuwa na mkutano mkubwa sana wa waziri wa mazingira na wadau kule katika mkoa wa Iringa, na bahati nzuri niwashukuru baadhi ya wabunge hasa kutoka mkoa wa Iringa walikuwa katika mkutano ule, na kuna mambo mahususi yalijadiliwa katika swala zima ili vyanzo vya maji. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu ni kwamba wakurugenzi wote wameelekezwa utaratibu wa kufuata sasa katika vyanzo hivi vya maji. Imani yangu kubwa wazo hilo lako lilikuwa jema, na kwa sababu tuna timu kule katika ngazi ya mkoa, timu katika ngazi ya halmashauri, ukichukua na combination ya mawazo mazuri ya mkutano wa jana uliofanyika katika mkoa wa Iringa, ninaamini litaenda kufanyika jambo sahihi kwa mujibu wa taratibu jinsi gani hali halisi ilivyo kule katika mkoa wa Arusha, hasa Arumeru.
Asante Mheshimiwa Selasini. Mheshimiwa Kessy.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya sheria ya zamani ya mita 60 kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji ilianza katikati ya mto mita 60 mpaka pembezoni mwa mto, na mwaka jana tukairekebisha ikaanza mwisho wa mto na kuendelea. Iliwaathiri wananchi wengi sana waliokuwa na mashamba ya asili wakati huo, ambao sasa hivi ndio wanakumbwa na hili tatizo la kuondolewa katika maeneo ya asili.
Kama walivyofanya kwa Mheshimiwa Mbowe ambaye amekaa kwenye hilo shamba karibu miaka 80 iliyopita. Je, serikali imejipanga namna gani kufidia hawa wananchi, kwa sababu sheria, marekebisho ya sheria mwaka jana yaliwakuta wananchi wakiwa wanaishi katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la kakangu Selasini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu katika utaratibu wa kisheria na mambo haya katika vyanzo hivi, maeneo chepechepe, maeneo oevu yanakuwa defined katika mazingira mbalimbali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu kuna sheria ambayo imetungwa na kwa sababu tunajua kwamba kuna waziri mwenye dhamana katika ofisi ya makamu wa rais, na bahati nzuri alipita mpaka mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mikoa mingine, wakifanya ufafanuzi wa hizi sheria na utaratibu wake ukoje, na kwa sababu maamuzi yote yanaenda katika swala zima mpango shirikishi, imani yangu kubwa ni kwamba zoezi hili linapokwenda, na ndio nirejee swali langu, jibu langu la msingi, linapokwenda sasa kufanyika kubaini maeneo mbalimbali kwamba hawa watu uhalisia wake ukoje, ninaamini maamuzi sahihi yatafanyika, lakini baada ya kufanya jambo hili kuwa shirikishi zaidi kama tulivyoelekeza katika swala zima la jimbo la Arumeru Magharibi.
Mheshimiwa Kessy.
Asante sana Mheshimiwa Sheria inasema mwambao wa ziwa Tanganyika ni mita 60, lakini kuna upendeleo wa hali ya juu hasa kwenye kijiji cha Kirando.
Mheshimiwa Aida.
Wanavunjiwa watu na baadhi ya watu hawavunjiwi ambao wako chini ya hiyo kiwango cha mita 60. Je, Mheshimiwa Waziri, unatoa tamko gani kuhusu wananchi wanaokaa mwambao wa ziwa Tanganyika kuacha upendeleo, kuvunjia baadhi ya watu na wengine kuachwa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la kakangu R. Kessy mbunge wa Nkasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria au utaratibu huu kwanza lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunalinda vyanzo vyetu vya maji. Leo hii nchi yetu maeneo mbalimbali, maeneo chepechepe, maeneo oevu yote yanatoweka, ni kwa sababu ni kwamba kuna uvamizi mkubwa sana, na ndio maana tunakutana na janga kubwa la ukosefu wa maji katika maeneo yetu. Imani yangu kwamba sheria itafuata hasa watendaji wetu wa chini. Tusifanye double standard katika maeneo mbalimbali. Lazima kama tunafuata sheria, utekelezaji wa sheria lazima, tunasema sheria ni msumeno, lazima ufuate, hakuna kusema unamuonea mtu huyu na unamwacha mtu huyu. Kwa hiyo Mheshimiwa Kessy, naomba nikuhakikishie kwamba wataalamu wetu tutawaelekeza kwamba wanapoenda kutekeleza sheria lazima waache utaratibu wa substandard. Lengo kubwa ni kwamba sheria itekelezwe kwa haki katika nchi yetu.
Mheshimiwa Aida.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa lengo la serikali ni kufanya vyanzo vya maji viendelee, lakini wanapowazuia wananchi kutolima kwenye vyanzo vya maji, serikali haiwapi mkakati wala kutengeneza eneo mbadala la kulima vyakula hivyo ikiwemo mkoa wa Rukwa. Nini mkakati wa serikali kabla haijawazuia kuandalia eneo mbadala la kuendelea na mazao hayo wanayolima?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la dadangu Aida, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Rukwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli nafahamu Mheshimiwa Aida anafahamu ametoka Ziwa Rukwa, na katika nchi yetu miongoni mwa maziwa ambayo yako hatarini katika kutoweka zaidi hasa mkoa wa katika ziwa letu Rukwa ambalo inaonekana sasa wataalamu wetu wanasema ukifanya tathmini miaka 20 iliyopita na hivi sasa hali iko tofauti. Lakini mkakati wa serikali, jambo la kwanza ni kwamba kuhakikisha kwamba tunatoa elimu. Maana leo hii tunapozungumza wengine ndio wanaenda kuvamia vyanzo. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kutoa elimu. Lakini jambo la pili tutawaelekeza wataalamu wetu hasa jinsi gani wafanye kuwabainisha wananchi waweze kutafuta fursa nzuri za hasa, kwa sababu nchi yetu bado kuna maeneo fursa kubwa ya swala zima la kilimo. Kwa hiyo jambo hili naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutalifanya, lakini jambo kubwa kwanza ni elimu, watu wafahamu nini maana ya chanzo cha maji na nini athari yake chanzo cha maji kinapoharibika.